Hivi wewe Machete, una roho gani lakini? Mbona una roho kama mnyama? Eh? Hivi makosa ya wazazi ni unataka kulipiza kisasi kwa sisi watoto? Sawa. Ulisema unataka kuniua. Haya, niue! Niue!
Unasikia wewe? Mwangalie mwenzako anavutapatapa, alafu na wewe zamu yako inafuata kuba mbinyo.
Nisamehe, nisamehe, basi nisamehe, nisamehe. Ni vyema kuishi na watu vizuri, kwani hujui ni nani atakusaidia. Ni vyema kuishi na watu vizuri,
Huyu Nasra toka alivyosema naenda kwa rafiki yake mpaka muda huu hajarudi. Nimerudi hapa nyumbani nakuta ujumbe huo ameenda kwa rafiki yake. Lakini sasa mbona imekuwa ni muda sasa? Siwezi kukaa kuendelea kumsubiri. Acha nimfuate huko huko kwa rafiki yake.
naomba unisamehe. Natoa changu kilio, naomba unisamehe. Mimi ni mwana wa mwenzio, naomba unisamehe. Oh, oh, oh.
Sasa ndugu zangu, nyinyi mlikuwa mmefikiriaje? Labda kuna kitu ambacho mimi nimefikiria. Unajua mimi nina marafiki wengi sana ambao wanafanya kazi serikalini, tena katika engo tofauti tofauti, ambao nashirikiana nao kwenye madili yangu mengine tofauti na nyinyi ambao mnafahamu. Sawa sawa. And sometimes wanaweza wakaja hapa bila taarifa yoyote. Ni washikaji. Hofu yangu mimi ni kwamba wasije wakaja siku wakawakuta katika hii mionekano ambayo mko nayo. Tafsiri yake wanaweza wakanichukulia mimi kama nafuga kundi la wahuni. Nawaambia kama familia zangu, naomba mnielewe kwenye hilo. Kwa mfano ukimwangalia ndugu yangu Ken Mari, ni mtu ambaye amekawa ovyo sana. Yaani ndevu zimekuwa hazina ushirikiano kama siafu, ni mtu ambaye kama amechimbwa chini. Sasa hii kitafsiri mtu akikutazama moja kwa moja anakuona wewe ni kibaka, muuni. Tazama nywele zako ndugu yangu, nani? Saluni zipo lakini unashindwa kunani kwenda saluni kutengeneza nywele. Unaacha nywele zinakaa kama mwamvuli hivi kweli? Mtoto wa kiume. Hiyo haileti picha nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mfanye hivyo, mkajisafishe mionekano yenu ili muwe katika hali ya ubinadamu wa kawaida.
Sema hapo da, blaza umeleta dharau, yani hapo yenyewe blaza umetuchoka yani maisha ya kweli. Kutokana kwamba vipi mimi nikajua jambo la muhimu unaongelea kwamba ile tuna escape vipi tuingie mtaani, labda ile kuna witch doctor umempata nini maisha ya kweli. Tuambie habari za ndevu blaza. Sikia nikwambie blaza, hakuna kitu ninachokipenda mimi kama ndevu hasa maisha ya kweli. Mimi niwekee dem pale, niwekee pombe pale, niwekee sigara pale. Mimi nataka ndevu zangu.
Mkango, kumsaidia mtu sio kumnyanyasa. Na unachotakiwa ukumbuke kwamba sisi sote tuna majumba yetu. Tumekuja kwako kwa ajili ya matatizo tu. Kwa mfano mwanangu Kinemale, hizi ndevu zake vizinyonga nyonga, mtu mmoja nikimwangalia anaonekana yuko katika meza ya kachori ile, mambo ya pweza pweza, ndio maana muitaga bichwa pweza. Kwa hiyo kila mtu ana nini? Ana lifestyle yake. Kama mimi ndo siwezi kabisa kwa kama hivyo. Yaani kama Babu Junior nywele zimelambwa na paka, sawa kiongozi. Uongo mwanangu Kinemale?
Niko hiyo.
Alafu pia vile vile mimi siwezi nikatoka nikaenda wapi? Nikaenda saluni kutokana na nini? Kwanza mtaani kuna ng'anya. Alafu ni vipi nikaenda kunyoa alafu yule mtu kaniona sura chukivu.
Sikiliza Chambo, unajua mimi sijawaambia kwa ubaya. Yaani muuni haimaanishi kwamba ndio uwe hivyo mchafu, ndevu zimekaa ovyo. Ushanisoma? Sometimes muuni sijui msela anatakiwa uwe smart, unakuwa unavutia. Sasa unakuwa hivyo mchafu mchafu. Sawa, mimi sikuwa na maana ya kuwananga wala kuwaambia vitu vibaya. Kama mmenielewa vibaya naomba mnisamehe ndugu zanguni, lakini nilikuwa nataka niwaweke sawa katika mionekano mizuri. Sawa sawa. Hello?
Kaka, nimekupigia kukupa taarifa. Usiku wa kuamkia leo Moses amevamiwa na watu wamempiga kisu.
Sawa basi, sawa sawa sawa, haina shida, nakuja, nakuja.
Haya, sawa kaka.
Haya sawa.
Oa blaza, mbona kama hivyo tena? Uchawi nini?
Kwa Mkango mbona mapepe vipi?
Kuna ni mambo tu yanahusiana na familia yangu. Kuna mdogo wangu amepigwa visu.
Sasa nataka nielekee huko, sio muda mrefu nitarudi. Lakini hofu yangu ili tukio lisije likawa linawahusisha na nyinyi, kwa sababu kama likiwa linawahusisha mtaiona sura yangu ya pili.
Sema nini mwanangu Kinemale? Mimi nishaanza kuwa na wasiwasi ujue. Isije kawa yule aliyomkita visu vya kifua mdogo wake na mshikaji ujue.
Amna, mimi sidhani, yani mimi sina uhakika huo. Yaani mwana wewe na mdogo wake bodaboda kwa mizigo aliyokuwa nayo yeye mwanangu, sio kweli. Sema nini? Yaani hapa cha muhimu tumsikilizie mchizi taarifa atakazotoka nazo huko. Si ndo zina muhimu kwetu.
Moses, hao walikuvamia na kupiga kisu unaweza ukawa unawafahamu?
Hapana, siwezi kuwafahamu kwa sababu ilikuwa ni usiku. Yaani sikufanikiwa kuona sura zao vizuri, ila huyo mmoja ambaye ndo amenichoma mimi kisu, nilijaribu tu kukariri muonekano wake. Ni jamaa mmoja anaonekana ana mwili mnene na nywele zake zilikuwa ni ndefu kiasi. Pia alikuwa na ndevu. Nadhani ndio hicho tu nilichokariri kutoka kwake.
Basi sawa.
Baridi. Sema nini? Mazingira jikoni pale nimeona kuna manyanya nyanya, makaroti nini mao, sijai kukupinga kwenye sekta ya roast. Fanya kitu mwanangu tu. Unajua time zimeenda.
Afu mwanangu, kwani wewe unajikuta nani mwanangu champa? Yaani mazingira haya nimekukaribisha mimi mwanangu, nimekuja kwa mwanangu Mkango nini? Afu umesikia anaelekeza makaroti karoti, mavitunguu, umekuwa mwenyeji. Sikia wewe, huu msafara wa mamba afu wewe kenge. Yaani maisha ya kweli yani. Wewe ndio unabidi uende jikoni, ulostishe mboga, mimi nakuja kutoa dongo.
Kwa hiyo nitadharau au sio? Umenisahau Kinemare kwa sababu niko hapa. Ujue sometime moja machizi tunauana kwa ajili ya kubishana video ya kijinga jinga kama hivyo ujue. Alafu unajua mimi shughuli zako sio mambo yangu ujue. Alafu one time moja sisi tutakuja tuchukuliane poa, afu wewe mwenyewe bado poa tu ujue na kuangalia na kuona kama kitoto tu na rangi yako. Kwa hiyo ingia jikoni katakata mambo ya mboga nini baridi poa. Tukiwa tunamsikilizia huyo mboi arudi.
Oya mwanangu, yaani usilete maneno mengi wala nini, yaani mimi sheria haipingwi, yaani ndio nishakwambia. Yaani wewe ndio una roast mboga, mimi nakuja kutoa kitu cha dongo. Sina majibizano mengine. Au sio? Na kama wewe kitoto ungekuwa unamweza sana, asingekuwa na mtu mwingine chini ya uvungu.
Mbona hivyo tena na mtoto mgongoni?
Mama yake ameshaanza kazi ya kuuza mamalishe. Kwa hiyo mtoto niko naye mimi, nakuwa nashinda naye nyumbani pale, lakini anapokuwa analia kama hivi huwa nampeleka kwa mama yake kwa ajili ya kupata kunyonya. Alafu akishamaliza kunyonya huwa namchukua naenda kucheza naye nyumbani.
Mpaka lini sasa? Mpaka lini? Na wewe kazi zako je? Uwe na kazi ya kumpeleka mtoto kunyonya, kurudi kukaa naye wewe. Mpaka lini mwanangu?
Nimepokonywa bajaji yangu na hata sasa hivi sina bajaji wala sina pikipiki. Lakini nikaona tusikae bure. Nikamwambia mama Anita kuwa yeye aende akapambane huko, anafanya kazi na mama Zubeda. Mimi nitabaki na mtoto mpaka nitakapopata kazi, naenda nitakapomwachisha kazi ya kuuza mantilie. Kisha atabaki na mtoto, mimi nitakwenda kupambana. Ila kwa sasa hivi nimekuwa kama ya haya shangazi. Kazi yangu ni kulea.
Pole mwanangu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi naomba hiyo kazi ya kumkaa na mtoto niachie mimi. Kaongee na mwenzako. Mimi nimeridhia kabisa nibaki na wewe mtoto. Ili wewe uendelee na shughuli zako zingine mwanangu. Nitakuwa nampeleka kwa mamake akanyonye, akitoka hapo namchukua na baki naye nyumbani.
Ubarikiwe shangazi, ubarikiwe sana. Asante sana.
Sawa.
Niseme tu kwamba nashukuru pia hata kwa hilo tu ambalo umenisaidia. Basi mimi nilikuwa naomba ningeenda kwanza kumpeleka kwa mama yake akanyonye, alafu badala ya hapo nitamleta huko nyumbani kwako.
Sawa mwanangu.
Dua zangu, maana yeye ndo akutenda. Tuna aso kila saa, tunapigika bala, yote pesa ndiyo chanzo. Hamsole nisame, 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 ah, nisame, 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 ah, Nisamehe.
Habari yako?
Salama tu, karibu.
Asante. Nimeagizwa nikuletee chakula.
Wow, kizuri. Asante sana. Wewe ni mfanyakazi mpya kwa Mazubeda?
Ndiyo, mimi ni mfanyakazi mpya, lakini sina muda mrefu sana tangu nianze kazi pale.
Okay. Basi karibu tukae tule pamoja.
Hapana, asante, endelea.
Sawa. No, hapana. Uvute. Sawa.
Moses, sasa hii inawezekanaje?
Kiukweli mimi mwenyewe sielewi brother, lakini jamaa wale walikuwa hawana dhamira nzuri kabisa kwangu. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kupambana na nilifanikiwa kumchoma mmoja wao kisu cha tumbo. Alidondoka pale na kufariki. Ila huyu mwenzake alikuwa na roho ya kikatili mno, kiasi kwamba baada ya kuona mwenzake kadondoka chini, alikuja akaanza kunishambulia kwa makonde mazito sana, na hatimaye alifanikiwa kuninyang'anya kisu kile na kunipiga nacho. Nadhani fikra zake alizani amenichoma kifuani, ila kwa sababu na mimi kidogo umenilea sio kiunyonge, nilipambana kadri ya uwezo wangu nikamkinga na mkono, ndipo kisu kile kilipoweza kupiga katika mkono wangu hapa. Hali yangu sio nzuri kabisa, najisikia vibaya. Nashukuru Mungu kuna wasamaria wema walitokea pale, wakaja wakanisaidia, wakanifikisha katika kituo cha afya, nikafanikiwa kupata first aid. Lakini kama unavyojua katika serikali yetu hii, katika hizi hospitali kubwa kubwa huwezi kwenda ukiwa umeshambuliwa bila ya fomu namba 3, wanaita PF3. Sasa ile fomu namba 3 ni lazima niende kituo cha polisi. Sikuweza kwa wakati ule kwenda kituo cha polisi peke yangu, na ndio maana nimekuita hapa kaka yangu, nisaidie katika hili. Moja, unisaidie katika swala la afya nikapate matibabu. Lakini cha pili, unisaidie juu ya pikipiki yangu brother. Kumbuka pikipiki yangu ile, kiukweli nimejichanga sana. Najua sikukwambia, nisamehe juu ya hilo kwa kuwa sikukutaarifu mapema kwamba nina mpango wa kununua pikipiki. Ila katika vimatumizi vyako ulivyokuwa ukinipatia kidogo kidogo, nilijichanga mpaka nikafanikiwa kupata kiasi cha milioni 2 nikanunua pikipiki yangu. Niliamua kukufanyia kama surprise, lakini badala ya kukufanyia surprise ya furaha, hatimaye imekuwa surprise ya jeraha. Hivyo basi brother, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie katika hili.
Labda huyo ambaye amekufanyia uhalifu unamfahamu kwa majina?
Hapana, siwezi kuwafahamu kwa majina yao kwa sababu kumbuka ni watu tu tumekutana kurupushani kurupushani, na dhamira yao ilikuwa ni wao kuniua na kuninyang'anya chombo changu. Japokuwa huyo mmoja ambaye alinirushia kisu, nina kumbukumbu ya mfanano wake. Ni jamaa mmoja anaonekana ameshiba shiba, ametuna kweli kweli, ana mwili na ana nywele ndefu na kidevuni kwake kumejaa mindevu mithili ya wewe hivyo ulivyo, japokuwa za kwake zimejaa jaa kidogo zaidi ya za kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa mdogo wangu, na unajua uhai haununuliwi. Sawa sawa, uhai ukipotea ndio umepotea, lakini kichombo ambacho umeweza kukipoteza tunaweza tukagharamika na tukakipata. Mimi unajua nina marafiki zangu fulani ambao ni washenzi washenzi, akili zao ni mbovu kwelikweli, huwa hawaoni hasara kumuua mtu au kupoteza uhai wa mtu. Anyway, mimi ushauri wangu ambao nilikuwa nao kama kakaako, ili tusiwe na program ndefu kiasi hicho, nilikuwa nataka tusiende polisi, lakini iko chombo chako tutakitafuta na tutakipata. Sijui kama umenielewa vizuri mdogo wangu.
Hapana kaka, haiwezekani. Yaani unasemaje tusiende polisi? Unasema hivyo kwa sababu leo unamwona amefikia hatua hiyo. Je, angepoteza maisha, hiyo pikipiki ungenunua?
Je, uhai wake ungeweza kununua? Mimi sikuungi mkono. Mimi naona tu twende polisi ili tukomeshe hivi vitendo.
Alafu wewe, hizi tabia za kuanza kujibishana na mimi zimeanza lini? Kwanza tabia zako mimi nazifahamu vizuri sana. Ukutakiwa hata kuchangia mada hapa. Umeshanielewa vizuri? Tulipambana tukakufungulia mtaji wa genge, ukaua mtaji. Hata nyanya haikubaki gengeni. Ukawa unafanya mambo yako kishenzi huko, mara sijui klabu, mara unaenda wapi. Akili yako ni mbovu kweli kweli we mtoto.
Brother, brother. Enough. Mimi nimekuelewa. Mimi sitaenda kituo cha polisi kuripoti hili tukio. Lakini swala la dada yetu hapo ungempumzisha kidogo. Ni kweli tumemfanyia mengi. Nadhani sio kusudio lake. Nadhani atakaa sawa tu. Ila mimi ninachokuomba ni hicho. Naomba unisaidie katika swala la matibabu na namna ya kupata pikipiki nyingine brother, niweze kujiendesha katika maisha yangu. Nimechoka kukutegemea kaka yangu, tafadhali sana.
Sawa, mimi nitalipambania hilo la pikipiki, itakaa sawa kabisa. Wala usijali, sawa? Kuwa na amani na pole sana mdogo wangu. Ndio changamoto za duniani.
Nini tena mke wangu?
Hapana mume wangu. Unaondoka hujaniachia hela ya kula, hujaniambia chochote. Jana umerudi usiku hapa, umeniambia una matatizo, hatujaongea. Alafu umekurupuka tu unaondoka. Hujaoga, hujafanya chochote. Sikuelewi mimi mume wangu.
Ah, ni kweli mke wangu, lakini kwa haya mambo haikufaa tuongelee hapa nje. Ah, ujue jana nilikuambia kwamba kuna changamoto niliipata, na nilivyokuwa nimemnyang'anya dereva wangu ile bajaji, nikajaribu kuwasha kidogo mitandao yangu ya watu wa kurequest hawa, lakini nilivyowasha kuna abiria nilimpata wa request, na nilivyofika pale alinipa mzigo. Baada ya kunipa ule mzigo akadai kwamba kuna mchele na nyama na nini nipeleke kwenye maulidi, lakini mbeleni kuna askari aliomba lifti. Wakati ananiuliza maswali kwamba huu ni mzigo gani, nikawa nimemwambia ni mchele tu. Wakati nimeugusa hivi, nikawa nimegusa mkono wa mtu. Mkono wa mtu mami, huwezi amini. Na nilivyogusa tu hivi nikashtuka na moyo wangu ukalipuka sana, nikahisi yule afande atanikamata. Lakini namshukuru Mungu, haikuwa hivyo. Mpaka nimeenda afande nikawa nimemwacha sehemu aliyokuwa anafika. Nikaona sio sahihi niendelee kwenda hivi hivi bila kukagua. Nilivyokagua vizuri nikakuta kweli ni mkono wa maiti. Lakini huyu si mtu huyu jamani, eh? Na kama ni mtu huyu aliwezaje mimi kunipa? Hatufahamiani, simfahamu. Huyu ni mtu kweli. Sasa nafanyaje hapa? Huyu hakuna haja nyingine, ni kwenda kumtupa tu. Yaani hakuna namna, ni kwenda kumtupa.
Mungu wangu. Kwa hiyo mume wangu tunafanyaje?
Yaani nilivyokuta ni mkono wa maiti, ikabidi nifanye akili ya haraka haraka. Basi nikatafuta kichaka haraka haraka, nikaitupa ile maiti kwenye kile kichaka, mimi nikatokomea. Kwa hiyo wasiwasi yangu kubwa hapa mke wangu ni kwamba isije ikawa ile bajaji imeshakaliliwa plate number na mtu yoyote, au yule askari akawa akalifahamu hili tukio, baadaye akaja akanikamata. Nataka niende kwa fundi akanipe plate number yoyote ile, walau niweke pale kwa muda wakati hili tatizo linaendelea. Si unajua mke wangu, nahofia kupata matatizo kwenye familia yangu na changamoto tulizonazo unazijua wewe mwenyewe mke wangu.
Mtihani.
Mtihani sana, ila usijali, ngoja nielekee kwa fundi. Wewe andaa chakula, mimi nikirudi narudi na mboga mke wangu, sawa eh?
Sawa mume wangu, take care basi.
Sawa, haina shida. Haya.
Kweli mara ya mwisho kuonana na Nasra ni pale aliponipigia simu kuwa yuko hospitali amevunjika.
Ujumbe ambao ameuacha Nasra nyumbani pale, amesema kwamba yeye anaenda kwa rafiki yake ambaye ndiye wewe. Sasa unaponiambia kwamba hajafika hapa,
Hapa hakufika, lakini nakumbuka alikuwa na mahusiano na Machete, kwani waliachana.
mahusiano yalishavunjika siku nyingi kabla hatujahama kule. Kwani yeye Machete bado anaishi kule kule?
Nisamehe, nisamehe, basi nisamehe, nisamehe. Ni vyema kuishi na watu vizuri, kwani hujui ni nani atakusaidia. Ni vyema kuishi na watu vizuri, huenda watakusamehe endapo ukiwakosea. Maana wanasema samehe saba mara 70, kwa maana ajalishi umekosewa nini, yeah. Oh.